La kuwaita hapa leo ni kutaka kuwafahamisha umma wa Wanakatavi na Watanzania kwa ujumla mambo ambayo tumeweza kufanikiwa katika sekta ya elimu, na hususan ni tangu wakati swala la elimu bure lilivyoanzishwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kama mtakumbuka, mpango huu ulianza mwaka 2015, na kwa maana hiyo zao la kwanza la elimu bila malipo ni hawa wanafunzi ambao wanafanya mitihani yao ya darasa la saba ambao walianza darasa la kwanza mwaka 2016 mara baada ya utaratibu wa elimu bila malipo kuanza. Kwa maana hiyo mitihani inayoendelea kufanyika mwaka huu 2022 ni mitihani maalum sana, au naweza kusema ni tukio maalum ambalo linaonyesha mafanikio na matunda ya elimu bila malipo ambayo yalianza na serikali ya awamu ya tano na sasa yameendelezwa na serikali ya awamu ya sita. Na kwa maana hiyo nataka kutaja idadi ya wanafunzi ambao wanaendelea kufanya mitihani yao ya darasa la saba. Kwa mwaka huu 2022, wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa la saba kwa mkoa wa Katavi ni wanafunzi 19,052, ambapo kati yao wavulana ni 8,876 sawa na asilimia 47 ya watahiniwa hao, na wasichana ni 10,176 sawa na asilimia 53 ya watahiniwa.